Na mdhamini huyu ambaye anaingia katika eneo hili Nzabuni, sawa eh?
Mzabuni. Mm.
Ametoa ahadi kede kede, na hii si labda tuwatajie tu kwamba ni kampuni ya
Ya, kuna vitu amevizungumza vingi.
J.
Jainfruit Investment, si ndio?
J-Root. Yeah, J-Root.
Jayrutty Investment Company Limited.
Jayrutty, yes. Wao kama washindi, si ndio eh?
Chini ya CEO ambaye ndo Joseph Rwegasira, si ndio?
Yeah. Sasa tumsikilize mwenyekiti mwenyewe ambaye amezungumza na kutoa ahadi kede kede, ahadi ambazo zimebeba matumaini makubwa sana kwa wanasimba na wadau wa mpira ambao wanapenda maendeleo, ili ujue kimoja baada ya kingine, afu tutarudi hapa.
Mwenyekiti. Okay. Kwa wanasimba. Okay. Wa.
Tutajenga uwanja ambao utaweza kuchukua mashabiki takriban 10,000 mpaka 12,000. Na kulingana na kandarasi ya mkataba tumekubaliana kwamba Simba Sports Club tuna eneo ambalo liko Bunju na tutaenda kujenga uwanja huu katika eneo lile la Bunju. Ila kama watakuja na mapendekezo mengine, basi tutafuata hayo mapendekezo yao, lakini tumesema with immediate effect tunapoanza msimu mpya, basi na sisi tutaanza utaratibu huo wa kuanza kuweka maandalizi ya ujenzi wa uwanja huo. Ndugu wana Simba na waandishi wa habari, benefit nyingine ambayo tuliweza kuahidi kwenye huu mkataba ni kwamba Simba ni klabu kubwa, tunafahamu wako na basi letu kubwa, lakini tukasema tunahitaji kuwa na basi ambalo kiukweli litaendana na hadhi ya Simba, kwa sababu tunafahamu kwa sasa Simba iko namba 4 kiubora Afrika. Tunataka timu yetu ilingane na timu nyingine zenye ukubwa huo duniani. Kwa hiyo sisi kama Jayrutty Investment tumecomment kwamba tutanunua basi, na si basi tu, basi lile basi linalofahamika kwa jina la Irizar. Kila kitu kiko sawa na tulikubaliana kabla ya muda mfupi tu hiyo basi mtaiona. Na jambo jingine ambalo tulikubaliana kwamba Simba ni klabu kubwa, na kama klabu kubwa inahitaji kufanyiwa mambo mengi. Tukaangalia upande wa media, timu ya media inajitahidi sana, lakini tukasema tutaenda kujenga production media kubwa ambayo itakuwa na hadhi kama timu nyingine, ile ambapo nikitaka leo hii kufanya interview labda na Azam au labda tena DStv, sina haja ya kwenda huko. Kinachofanyika tu ni kusynchronize na kuonekana wote tuko eneo moja. Kwa hiyo tutafanya hilo swala na tumeshaanza huo utaratibu, na nadhani tu muda si mrefu mtaona haya mambo yanaenda kufanyika. Simba Sports Club ni timu kubwa, ni timu ambayo ukiacha makao yetu makuu ambayo yalikuwa pale eneo la Msimbazi, kwa sasa kuna ofisi ambao wapo, lakini sisi tukasema tutafanya utaratibu wa kuweza kutengeneza eneo letu la kudumu, na tutajenga ofisi mpya Simba Sports Club kama makao kwa ajili ya ofisi na mambo mengine. Tunafahamu Simba inafanya mambo mengi sana katika kukuza michezo, inazingatia vipaji vya vijana, na sisi kama Jayrutty tumeliona hilo, tukasema kila mwaka tutafanya program, na hii tutatoa fedha keshi katika kusaidia youth development ili kuweza kukuza vipaji vingi vya vijana wetu waweze kuimprove na ikiwezekana waweze kupata nafasi katika timu za juu. Kwa hiyo tumesema kila mwaka tutakuwa tunaweka hadi keshi ya 100 million ambayo itasaidia kama chachu ya kuweza kuwaboost vijana wetu waweze kufikia malengo yao. Vile vile kila mwaka Pre-season tutakuwa tunachangia again 100 million kuhakikisha mambo yanakuwa sawa, na vile vile tumeahidi na tumesema tutatekeleza, tutatengeneza medical and laundry room kwa ajili ya wachezaji wetu.
Hizo ni miongoni mwa ahadi ambazo
Amezitoa. Mimi nimependa tu aliposisitiza kwenye basi, akasema sio basi tu, ni Irizar. Irizar ina
Iriza.
Est-ce qu'au moins vous êtes conscient de ce que je suis capable de faire?
sasa hivi watu wanaingia kwenye mfumo.
Unfortunately watu wanaingia kwenye upande. Sasa mi nimesikiliza kwa makini hapo. Kuna kitu ambacho bado najiuliza kwenye kichwa hapa. Labda mnaweza kunisaidia majibu yake. Wa jezi.
Wa jezi.
Sasa mbona vitu ambavyo vimeongelewa ni vingi sana ambavyo ni nje hata ya jezi?
It's way more na udhabuni.
Yeah, yani hapo ndo ninapojaribu kujiuliza, unless niambie kuna some information nimemiss hapo. Lakini kuniambia umeshinda tenda ya udhabuni wa jezi, ukajenge uwanja wa kuingiza watu 10,000, ununue basi la timu, ujenge ofisi, uwe una inject pesa kwenye soka la vijana, utengeneze media room ya media house ya club, unachangia pesa pre-season.
Ununue gari, vifaa, ndio pre-season house.
That's a lot of money. Sasa ninachotaka kujua ni kwamba hizi vitu zitafanyika kutokea kwenye ile bilioni 38 au bilioni 38 ni separate na hivi vingine vitakuwa vinatoka kwenye pesa ambayo ni separate.
Labda Okay.
Sasa hapo unajua ndo changamoto, ndo maswali ambayo natamani ningekuwa na mtu ambaye anahusika
Umuulize direct.
ili nipate ufafanuzi zaidi. Lakini kama hivyo vitu anavifanya nje ya, labda atuambie kaifanya hiyo biashara kwa ajili ya sifa na sio faida. There is no way unaweza ukarudisha hiyo pesa kutoka, there is no
Pengine yeye anaiona faida.
Labda ndo kitu kilichomfanya ashinde tenda ya uzabuni, labda proposal yake itakuwa alishibisha sana madini kama hiyo.
way. Yani ndio maana nimekwambia labda aniambie ameamua kuifanya hiyo kwa ajili ya sifa, lakini hakuna namna unaweza ukairudisha hiyo pesa kwa kupitia tu jezi.
Okay. Okay.
Ujenge uwanja, utengeneze jezi zenyewe, si unapata hiyo point?
Si ndo atauza?
Ujenge media house, ununue basi, uwe unalipa pre-season, timu za vijana.
Kuna masuala ya pre-season, kuna mchongo ndio.
Manake mashabiki wa Simba wakiuziwa jezi 80,000, 100,000 wasi
Na bado ulipe bilioni 38. Sio kama unanielewa vizuri. Bilioni 38 iwe kando na hivi vitu vingine vyote. Hakuna namna unarudisha hiyo pesa.
sio ndo mchanganuo wa bilioni 38.
Kwa sababu
Hapana.
Okay.
si mkataba wake, si wamesema mkataba una thamani ya bilioni 38 kwa miaka 5.
Hizi
Hiyo ni pesa ambayo unalipa kwa kushinda hiyo zabuni, sio?
Okay.
Si ni sawa?
Ndio.
Sasa ndo maana nikasema,
Hiyo ni zabuni, haizungumzii ujenzi wa uwanja.
ndo maana
Yeah.
nikauliza. Inawezekana labda kuna point nimeimiss. Je, hivi vitu vote vitafanyika kutokea kwenye ile bilioni 38? Ama kama viko nje ya ile bilioni 38, gharama ya kujenga uwanja wa kuingiza watu 10,000 ambao automatically itaenda zaidi ya bilioni 5-6 zaidi, na inategemea na ubora mpaka 10 ya inaweza kafika.
Tufanye kama 10. Tufanye kama 10 hivi.
Sawa. Haya, nunua basi ambalo linaweza likawa labda milioni 600, si mia ngapi, sijui bei ya iliza, lakini hapo haiwezi kuzidi 1 billion. Fanya hapo roughly tu. Haya, nenda unakuja sasa kwenye soka la vijana kila mwaka labda uwe una inject milioni 100. Cha
Gharama za
Yes.
kwanza nadhani kama Simba wasiitegemee milioni 100 kuendesha soka la vijana kwa sababu hiyo budget haitoshi.
pre-season.
Haitoshi.
Kwa hiyo yeye kama mzabuni tu anaongezea, that's alright. Sawa. Milioni 100 kwenye pre-season zao, hiyo tu ni additional.
Yeah.
Maana yake ni pesa ambayo atakuwa na inject kwa miaka 5 itakuwa ni sawa na milioni 100 ngapi?
500.
500.
500.
Milioni 100 kwenye soka la vijana kwa mkataba wake wa miaka 5 itakuwa ni milioni 100 ngapi ingine?
500, bilioni 1.
Hiyo ni bilioni 1 tayari tunaizungumzia hapo. Sawa. Bilioni 1 hiyo ukienda ukijumlisha kwenye bilioni 10 zile za uwanja unapata bilioni ngapi? 11.
11.
Ukijumlisha bilioni 38 ambazo zimetumika kwa ajili ya kushinda tenda,
50 na inafika 49.
Sawa. Haya. Hapo hatujazungumzia manufacturing cost ya jezi ambazo atakuwa amezifanya.
Bilioni 49.
Kwa hiyo tuambizane sasa, hii hesabu inarudi katika namna gani? Tuambizane hii hesabu inarudi katika namna gani? Najua watu wa mahesabu ni wengi na watanieleza, unajua bei ya jezi kutoka China mpaka kufika hapa na kufanyaje.
Mm.
Alafu mind you, kwenye maelezo yake pia alieleza kwamba ameingia tayari mkataba na makampuni yanayotengeneza vifaa vya michezo kwa ubora wa hali ya juu.
Mm.
Lakini pia alizungumza habari ya facility, training facilities ambazo ataziongezea.
Mm.
Sasa hivi vitu ni vingi sana.
Mm.
Sidhani kama ni vitu ambavyo vinafanywa na mtu ambaye kashinda tenda ya jezi tu peke yake. Ndio maana nimejaribu na ndio maana nilianza kuuliza
Hivi vitu vinatakiwa vifanywe labda na mwekezaji.
Mm.
ameshinda tu zabuni ya jezi peke yake au ambavyo vinafanywa zaidi na watu ambao wako katika hiyo sekta.
Mm. Mm. Hapo hapo JOB, kuna sehemu nimeona mtu ka comment akasema kwamba tenda ya mzabuni kwa miaka 5 ni bilioni 38. At the same time boss alitoa zile bilioni 20 kwa ajili ya hisa, 49% kwa bilioni 20 kwa jumla, yani unanielewa?
49% kwa muda usio na kikomo, let's say.
Yes, kwa muda wote. Kwa yani miaka 5 ambayo ina thamani ya bilioni 38 inaonekana kama ina thamani zaidi
Yaani miaka 5 ina thamani kubwa kuliko hisa ya asilimia 49 ndani yake.
kuliko mtu ambaye amechukua hisa za jumla kwa bilioni 20. Watu wakawa wana question kwamba mbona it's way too much au kuna kitu hatujaambiwa. Tuingii
Huko kubaya. Huko tusiingie.
hatuingii, it's just comment ambayo
Kubaya huko. Na ni of course nikisema
Lazima tufanye comparison za hii mikataba.
hivyo sisemi kwamba nazuia watu kufikiria hilo swala.
Na hii inakuwa inaridhiwa na wenyewe, wenye Simba wenyewe.
No, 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 no. Mimi sizuii mtu kufikiria hilo swala.
Okay.
Anaweza akafikiria, it's very fine. Na of course ni swali zuri pia naye ameuliza. Lakini hapo ndo tutakuja kwenye maelezo mengi. La swali lake lina msingi, linahitaji mtu mwenye kuhusika amweleze au apate jibu kutoka kwa mtu ambaye anahusika moja kwa moja na hilo, kwamba inakuwaje asilimia 49 za club hazina thamani sawa sawa na mkataba wa jezi kwa miaka 5.
Na miaka 5.
Kwa hiyo that's another question ambayo inabidi mtu wa ndani ndo ajue.
Issue, okay. Sawa.
Na tunavyozungumza sidhani kama ule mkataba una thamani ya bilioni 38 tu pekee kwa mjumuisho wa hivi vitu vingine.
Yeah. Wa vitu tulivyoweka.
Unajua maana ya mkataba. Watu waga, ndio maana kila siku naambia watu mkataba sio tu, kwa mfano kwenye upande wa wachezaji, mkataba sio tu pesa ambayo thamani ya mkataba sio tu pesa ambayo kalipwa kama signing fee, ni pamoja na mishahara na bonus ambazo wanazipata kwenye ule mkataba. Hizo zote ni thamani ya mkataba.
Mkataba.
Kwa hiyo tusizungumzie tu bilioni 38 ambayo anailipa kwa ajili ya kushinda hiyo tenda.
Tenda, yes.
Ya, tuzungumzie na vitu ambavyo wanavifanya ndani yake.
Ya huo mkataba.
Maana yake uwanja jumlisha uwanja jumlisha na hivi vyote alivyoahidi kuvifanya, thamani yake vovote, hiyo ndo thamani ya mkataba wake.
Iliza.
Kwa sababu kama asingekuwa na huo mkataba asingefunga au asingelazimika kufanya hivi ambavyo ameviahidi kuvifanya.
Anafanya.
Kwa hivyo vyote vinaingia kwenye thamani ya mkataba.
Exactly.
So that is to say thamani ya mkataba wake ni zaidi ya hiyo bilioni 38 ambayo imeainishwa hapo. Inawezekana ni pesa tu ambayo anailipa au ameilipa kwa ajili ya kushinda tenda, lakini je, thamani halisi ni ipi? Ndio unatakiwa ujumlishe hizi zote hizi. Kwa hiyo ndio maana swali langu la msingi linabaki tu kwamba hii pesa inarudije? Yaani hii pesa inarudije kwa huyu aliyeshinda hii tenda? Anairudisha aje? Unless uniambie kaamua kuifanya hiyo kwa sifa.
Labda ni shabiki anapenda timu yake.
Ya. Kwa sababu mpira wa miguu na kitu kimoja. Mpira wa miguu ni mchezo wa sifa.
Okay.
So wa pesa.
Mpira wa miguu ni mchezo wa sifa.
Ngoja, ngoja, ngoja. Unajua hawa Kurwa na Doto huwa wanaenda wanafanana baadhi ya vitu. Kule Yanga alivyoshinda nani?
Engineer?
Nani? Si, achana na engineer kwanza.
GSM.
GSM katika kunanili jazz. Kuna vitu ambavyo amekuwa akivifanya ambavyo viko nje kabisa ya
Sasa kwani yeye ni nani pale sasa hivi?
mkataba wa jezi.
Yeye ni nani pale?
Ndio maana sasa tunakotaka kuangalia tuendelee kuhoji zaidi ili tujue kwamba pengine kuna kitu kingine cha zaidi.
Yaani huyo alivyokuwa anaingia na ni rahisi sana, ni hesabu rahisi sana mkule. Huyo unayemtaja wewe alivyoanza kuingia pale kama jezi.
GSM naye aliahidi ujenzi wa uwanja wa Yanga, si ndio?
Yaani sasa aliahidi ujenzi wa uwanja akiwa nani?
Tayari ameshakuwa kwenye system
Akiwa tayari yeye.
Yaani sio
kuomba mwanzoni tu.
tu kuwa ni mdhabuni wa jezi.
Hakubaki tu kwa mzabuni wa jezi. Hivyo hizo ahadi zingine zimekuja baada ya masuala ya kuingia kwenye transformation na kuingia, na of course sio kama ni GSM ameahidi, ni mtu ambaye amepata dhamana ya kukaa kwenye kiti cha urais wa klabu.
Yeah,
Unapata hiyo point. Kwa hiyo yeye wakati anaingia kwa mara ya kwanza kuchukua zabuni ya jezi, hakuahidi kutengeneza nini, hakuahidi kununua basi, hakuahidi kufanya vitu gani.
uwanja.
Ndio.
Yeye ilikuwa ni kutengeneza jezi, na baada ya pale mkataba wake kwanza kuisha, mkataba wa pili akaahidi sasa kutengeneza merchandise, sio tu kwenye jezi, maana yake ataanza kutengeneza scarf na vitu vingine na vitu vingine vya ziada ambavyo vitatumia logo ya
Mpaka madela.
Sasa JOB, kwa nini tusichukue hii na tukaona kwamba Simba wana bahati kubwa sana
Young Africa. Sikatai, yani unajua
kumpata mtu ambaye anaweza akafanya mambo makubwa katika kipindi kifupi,
hatuiblock, hatuikatai.
Kifupi, tena kwa gharama kubwa.
tena yes.
Mkule, ngoja nikwambie kitu. Mimi sipingani nalo, sikatai. Ni jambo zuri kwa klabu na kwa maendeleo ya klabu.
Sana.
Nimeuliza mimi kwa upande wa mdhabuni.
Still struggling with the high price of the goods you want?
Unajua vinamfunga.
Come to Alibaba.com. There are not
Unapata hiyo point?
Yes.
Vinamfunga. Ni gharama nyingi sana itatumika. Sasa I'm just thinking kwamba ili wewe kuingia pale si kwa sababu unaingia kwa ajili ya kupata hasara.
Mzigo upo.
Unaingia pia kwa sababu unaona fursa ya biashara.
Kuna kitu kitakunufaisha.
Unaona kuna return itakuja. Sijui kama unanipata point yangu.
Investment return.
Ndio maana nikakwambia unless uniambie kaamua kuifanya kwa sifa kwamba bwana mimi nikifanya nitaitangaza brand yangu itakuwa. Let us be honest. Wakati tunazungumza habari, umezungumza issue ya Yanga, brand ya GSM haikuwa juu kama tangu ameingia kwenye kipindi kuingia kwenye klabu ya Yanga.
Yeah. Ndio.
Unapata hiyo point? Hata hizi bidhaa za Mona zenyewe hazikuwa zimeshoot kwenye mauzo kama ambavyo zimeshoot tangu yuko Simba. Kwa hiyo unapata hiyo point.
Ndio.
Hivi vilabu viwili vina factor moja, vina sifa zinazofanana za mvuto wa biashara. Kwa maana ya kwamba brandi yako ikijiassociate na moja kati ya hivi vilabu, tegemea mauzo yako yatashoot. Kama utafanikiwa kuwa na brand ambayo itajiassociate na vilabu vyote viwili, tegemea mauzo yako yatashoot mara mbili, kwa sababu ina hiyo pulling factor. Yani mashabiki wake wanakuwaga tu hivyo, wako tu loyal kwa yule ambaye ana support klabu yao, na
Loyal kwa bidhaa, ana support exactly.
Yes, yeah.
wao wako hivyo. Sijui unapata hiyo point. Kwa hiyo labda Jayrutty naye anaona okay, nikiingia hapa kama ana biashara zake zingine, ana expect kwamba hizo biashara zingine zitakuwa na zenyewe kutokana na kwamba kaishaitambulisha brand yake sokoni. I'll just be honest. Nitakuwa mkweli kwamba sijawahi kuifahamu mimi Jayrutty kabla ya leo. Na uhakika 90% ya watu ambao wanaisikia hapa leo wanajiuliza hii ni kampuni ya wapi kwa mara ya kwanza.
Ya wapi?
Leo inawezekana ukichukua simu za Watanzania wengi ambao wanafuatilia Simba na michezo kwenye Google yao, ukienda pale lazima utakutana na Jayrutty, watu wanataka kuifahamu zaidi
Wamesearch. Ni nini?
Yes,
ni kampuni ya wapi,
Ina deal na nini?
yeah.
inafanya shughuli gani na vitu vingine kama kwa namna hiyo.
Okay, pengine tutaendelea kufahamu mengine ambayo yapo ndani zaidi katika mkataba, lakini Stefan Chamle anasema Mkule Simba.